Wakizungumza katika kikao cha kukabidhiwa vitendea kazi wafanya biashara hao, wamesema kwa sasa wanafanya biashara zao kando kando mwa barabara, hivyo wanahitaji sehemu maalumu itakayowawezesha kufanya kazi zao kwa usalama.
Shukuru sana tena, tunawapa pongezi sana kwa sababu tulikuwa hatushai kuwa karantini kwa hatuvukishi wanawake kwa sababu hatuna ma life haya manini. Wamegoma kwa sababu wametuambia kila mtu tutoe pesa, sasa tukanunua.
Shukuru kutusaidia msaada huu, kwani ilikuwa ni changamoto kubwa ambayo ilikuwa inatukwaza, na pia naomba watusaidie eneo la soko.
Mwakilishi wa jimbo hilo Mheshimiwa Simai Mohamed amewataka wafanya biashara hao wa Chaza kuvitumia vyema vifaa walivyopatiwa na kuendelea na juhudi za kutafuta sehemu ya uhakika itakayowawezesha biashara zao kufanya.
Lakini hili lilikuwa jambo jipya walilotaka, na la kwanza lilikuwa linahatarisha maisha yao wenyewe kwa usalama wao, nilikuwa silijui, lakini pia lilikuwa linapelekea pia watakosa fursa ya kufanya ile kazi kwa hichi kitendea kazi hawanacho.
Mkurugenzi wa Safari Blue Bi Elena Kriplas amesema ni jambo zuri kuona kina mama wanajishughulisha na biashara za kujiendeleza kiuchumi na kuahidi kuwasaidia wananchi sehemu mbalimbali.
Mimi furahi sana leo kufika hapa kumpe msaada ya life jacket PC 24 kwa hizi wanawake ya Chaza ya Kikungwi, ya kijiji ya Kikungwi. Hii kwa Safari Blue, kazi yetu iko Fumba, lakini Kikungwi na Fumba iko kama jirani.
Nikiripoti Fatuma Mzee wa ZBC.